Yes, mtazamaji wa A Digital pamoja na msikilizaji wa AFM Radio, kuelekea Dodoma Builders Expo 2023 tukaamua lazima tukusogeze karibu na majengo na kuweza kujua kuna siri kubwa gani ambayo hatujui kuhusiana na majengo. Leo nimekuja hapa, tutapiga story na engineer wa majengo kupata kujua exactly ni vitu gani ambavyo hatuvijui kuhusiana na majengo. Let's go. Habari yako engineer?
Salama.
Ningependa kwa majina uweze kujitambulisha, mtazamaji aweze kukujua kwa undani zaidi.
Naitwa Julius Kato, ni mhandisi wa ujenzi na hapa mlipo ni moja ya saiti zangu.
Okay guys, tupo katika moja ya zile site ambazo anazitendea kazi, lakini pia huyu ni mhandisi Julius Kato, tutakuwa naye mpaka pale tutakaposema bye bye. Lakini tuanze kwa kusema hivi, ni kitu gani kikubwa ambacho hatujui kuhusiana na ujenzi wa majengo? Pengine watu wengi hawakijui, like ni siri kubwa sana kwenu nyinyi maengineer.
Ujenzi nashukuru Mungu kwa sasa hivi umekuwa at least common, kwa maana watu wengi wameanza kuelewa nini maana ya ujenzi na unakuwa hivyo kwa sababu pia na ujuzi wa kujenga umesambaa kwa watu wengi, kwamba watu wanaweza wakajenga nyumba yake ya kuishi au nyumba ya biashara. Kwa hiyo ujenzi haujawa siri kama ilivyokuwa zamani ambapo ujuzi ulikuwa ni mdogo, kwamba ujenzi unakuwa kama ni watu wa nje wa China ndo wanakuja kujenga, lakini sasa hivi hata Mtanzania anajenga. Labda kikubwa ambacho nitaweza kukisema kwa kufuata sasa utaalamu, kwa sababu kuna kujenga, kuna kujenga holela na kujenga vizuri. Kwa hiyo katika kujenga vizuri lazima kuhusishe wataalamu, na wataalamu wahusika wa ujenzi wapo wengi, lakini mmojawapo ni mhandisi. Kuna mwingine anaitwa architect ambaye ni mbunifu wa majengo. Alafu kuna watu wa kuandaa bajeti za majengo wanaitwa quantity surveyor. Alafu kuna na wataalamu wengine, wataalamu wa umeme, wataalamu wa plumbing, wataalamu wa ICT, mambo ya security na vitu kama hivyo. Kwa hivyo vitu vyote huwa vinahusika pale unapofanya kazi yako sasa iwe nzuri, ukiachana na zile kazi za holela. Ukitaka ile kazi iwe nzuri, asilimia kubwa utawahusisha hawa wataalamu.
Ujenzi wa zamani na wa sasa hivi una tofauti kidogo. Natamani kujua sasa hivi mmeimprove nini zaidi, like tunasema tupo kwenye teknolojia zaidi, si ndio? Pengine teknolojia imewasaidia nini zaidi katika kuhakikisha kwamba mnatenda kazi yenu kwa ujuzi zaidi?
Kwa kweli ukiangalia miaka ya zamani na miaka ya sasa hivi, ujenzi umeimprove ukihusisha teknolojia, lakini pia ukihusisha wanadamu wamekuwa wakiendelea kufanya kitu kinaitwa tafiti. Kwa hiyo tafiti ambazo zimefanywa na wataalamu wengi katika vyuo tofauti hapa duniani vimeweza kusaidia ubunifu wa ujenzi ukaimarika. Kwa hiyo sasa hivi tunatumia material ambayo yamefanyiwa utafiti mwingi, na sababu zote za kufanya hivyo ni kupunguza gharama za ujenzi. Kwa hiyo teknolojia imetusaidia pia katika kupunguza zile gharama za ujenzi. Kwa zamani ilikuwa ni ngumu kujenga ghorofa floor 10, floor 15, ilikuwa ni ngumu sana kwa sababu ya teknolojia ilivyokuwa. Kwa gharama ya kujenga ile jengo inakuwa ni kubwa sana. Lakini teknolojia, mfano teknolojia ya chuma, teknolojia imesaidia sana kusaidia watu kujenga majengo marefu na kwa gharama nafuu. Na teknolojia nyingine, teknolojia ya simenti. Simenti ni teknolojia pia ambayo bado ni mpya. Pia kuna teknolojia nyingi ambazo zinasaidia katika ujenzi ikiwemo vifaa kama mabuldoza yale ambapo zamani kwa watu wanafanya kazi kwa machepe na masululu. Kwa sasa hivi kuna mabuldoza na drilling machines. Zote hizo mashine zote hizo zinasaidia sana kupunguza gharama, lakini pia kuongeza kitu tunaita ufanisi, kwa sababu mashine na mwanadamu kidogo, mashine ina ufanisi mkubwa kuliko mwanadamu.
Hebu tuongelee kuhusiana na equipments ambazo mara nyingi mnazitumia katika shughuli zenu. Kwa Tanzania upatikanaji wa equipments ni rahisi zaidi kwa kazi zenu?
Kuhusiana na equipment kwa Tanzania, sisemi kwamba ni rahisi sana kwa sababu inategemea na equipment. Mfano tunapofanya kuandaa site kuna kitu kinaitwa survey.
Ndio.
Survey inaweza ikafanyika kwa njia zaidi ya moja. Njia ambayo ni common sana watu wanatumia, kuna kifaa kinaitwa theodolite.
Okay.
Kile theodolite peke yake ni gharama kweli. Kwa hiyo unakuta nyumba nyingi zinajengwa bila kutumia theodolite, wanaanza kutumia zile traditional ways za zamani kwa kamba na chaki na vitu kama hivyo, ili kwamba wapungu, kwa sababu kile kifaa ni gharama sana. Lakini sasa hivi pia kuna njia mpya ya drone.
Kwa hiyo unaweza ukafanya survey kwa kutumia drone, ambayo ni njia rahisi na ya uharaka na ya uhakika. Changamoto ipo kwenye gharama. Upatikanaji wa vifaa upo, vinapatikana kwa wingi tu. Changamoto ni kwamba ni vifaa ambavyo kidogo gharama yake ipo juu, lakini kuhusiana na upatikanaji wa vifaa Tanzania uko vizuri.
Upo vizuri, lakini kuna sisi wa Tanzania tuna ile mara nyingi kucopy na kupaste, like kufanya kutoa products ama vifaa ambavyo ni fake, ambavyo sometimes unaweza ukatumia vikawa sio useful kwenye kazi yako 100%. Pengine unazungumziaje kitu kama hicho?
Kwa mimi nashauri, huu ni ushauri ambao naweza nikaipa mamlaka ya serikali inayosimamia ubora wa bidhaa, kwa sababu hivyo vifaa ni kama bidhaa kwamba inauzwa, inapatikana sehemu fulani. Kwa hiyo serikali inatakiwa iongeze juhudi kuhakikisha kwamba material na vifaa vinavyotumika kwenye ujenzi yanakuwa na viwango. Tayari serikali inajitahidi, kuna ukaguzi wa vifaa vya ujenzi ambao unafanyiwa uthibitisho, TBS inahusika. Lakini kikubwa ambacho nakiona ni serikali kuongeza juhudi katika kukagua hivi vitu ili kupunguza counterfeit. Counterfeit zinatuharibia kazi, zinaharibu majengo, watu wanapoteza maisha. Kwa hiyo ni ushauri kwa serikali kuongeza juhudi katika kusimamia ubora wa hivyo vifaa.
Sawa sawa, basi natamani tuende ukatuonyeshe kazi yako kwa uchache kidogo tuweze kujua exactly vitu ambavyo vinafanyika. Guys, kuelekea Dodoma Builders Expo tunakuletea kujua exactly masuala mengi kuhusiana na masuala ya ujenzi. Tupo hapa kwa ajili ya kukuhakikishia kwamba unapata kile exactly. Okay, so tuna katika kuangalia kazi, lakini pia hivi kuna challenge zozote ambazo mnazipitia kuhusiana na upatikanaji wa materials apart from hizo fake na vitu kama hivyo?
Challenge zipo. Of course hamna industry ambayo haina challenge. Challenge moja, kuna mambo ya mfano mtu anataka kununua kifaa cha viwango fulani, inabidi atoke nje kwa sababu labda viwanda vya ndani haviwezi kutengeneza kile kifaa. Sasa ukinunua kifaa kutoka nje unakutana na kitu kinaitwa kodi. Kwa hiyo unaweza kukuta kiwandani kifaa kinauzwa 10,000, ila mpaka kimfikie mteja hapa Tanzania kifaa kinauzwa 30,000. Hiyo ni changamoto kubwa sana ambayo inayumbisha sekta yetu hii ya ujenzi. Nadhani hiyo ndio changamoto ambayo mimi naiona kwa haraka.
Pengine unaweza kumshauri nini fundi ambaye anakuangalia sasa hivi ama Mtanzania ambaye anakuweza kukuangalia sasa hivi kuhusiana na jinsi gani mnaweza mka solve hiyo tatizo ama hata serikali?
Kwa ujenzi wetu wa kila siku, nadhani changamoto hiyo sio kubwa sana. Tunashukuru juhudi ambazo zinafanyika hapa Tanzania. Tumekuwa sasa hivi tuna viwanda vinatengeneza mambo ya wall put viko hapa hapa Tanzania. Kuna viwanda vya kutengeneza tiles viko hapa hapa Tanzania. Kwa ushauri kwa mafundi na watu wanaojenga, kwanza kujaribu kusupport local industries. Changamoto ambayo inatokea ni kwamba local industries ina changamoto ya vitu kuwa vibovu. Inaharibu sana sifa, kwa sababu ukinunua tiles za local unakuta ikikaa baada ya mwaka imepauka, ile inatengeneza njia. Kwa ushauri mwingine ni kwamba wahakikishe hata kama unanunua kitu cha local kiwe kimefanyiwa uthibitisho, yani kina quality. Hiyo itasaidia sasa kukuza viwanda vinavyofanya kazi nzuri.
Sawa sawa. Tarehe 21 mpaka tarehe 23 tutakuwa na maonyesho yetu pale Dodoma, yanafahamika kama Dodoma Builders Expo, na the good thing ni kwamba waziri mwenye dhamana Innocent Bashungwa atakuwepo pale. Pengine atakuwa na kuangalia sasa hivi ni kitu gani ambacho unaweza ukamshauri ili aweze kukiboresha zaidi katika sekta ya ujenzi.
Kwa ushauri wa haraka, katika ujenzi tuna kitu kinaitwa kupata vibali. Vibali vya kujenga majengo ya biashara, majengo ya kuishi. Kwa kweli hii elimu ya vibali bado haiko kwa watu wengi, na watu wengi wanajenga bila vibali, na nadhani pia wengine wanashindwa kusupport kutoa kuchangia mambo ya vibali kwa sababu unapoenda kulipia kibali hauoni juhudi za serikali kuja kusimamia ule ujenzi. Maana kile kibali unavyolipia maana yake inatakiwa kuwe na inspection katika hatua zote za ujenzi, halafu pia kuwe na inspection kabla ya ile jengo kukabidhiwa. Yaani kabla hujafanya handover lazima kuna kibali ambacho serikali inakupa kwamba hili jengo sasa liko habitable. Sasa vile vitu huwa havifanyiki. Kwa hiyo nadhani serikali kwa upande huo na waziri kama anatazama, nadhani ni kipengele ambacho kinatakiwa kuwekewa juhudi. Kwanza watu wajue nini maana ya kibali, lakini pili wahusika wanaotoa vile vibali waweze kufuatilia Vibali wanavyovitoa kweli vimejengwa kulingana na ramani walizopewa kule manispaa. Nadhani ndio ushauri wangu wa haraka kwa sekta yetu ya ujenzi.
Sawa sawa, nafikiri nisiwachoshe, tujaribu kuangalia finishing yake akiwa anafanya. Of course unahusika kwenye huu mjengo, right? Nowadays watu wanapenda finishing ya vitu kama hivi very natural. Unafikiri ni kwa nini like sio color, like sio rangi plain kama hii, mtu anaamua kuja na matofali kama haya ambayo ni very very natural?
Kwanza hii ni local material. Ndo kile kitu nilichokuwa nakisema kwamba tusapoti vitu local lakini vinakuwa na quality. Hii ni local material imetengenezwa hapa hapa Tanzania kwa udongo. Udongo wa mfinyanzi umechomwa. Baada ya kuweka hii tunapaka, kuna kitu kinaitwa clear varnish inapakwa hapo, alafu baadaye tunaona hii ni rangi imechorwa. Imechorwa na brush ambayo hii rangi hii inafanana na rangi hii. Kwa nini tunafanya hivi? Ni kwa ajili ya kutengeneza mvuto, ni kwa ajili ya kufanya kitu kiwe cha kipekee, lakini pia ni kwa ajili ya kuonesha watu wengine kwamba unaweza ukatumia material ya hapa hapa ndani alafu ukatengeneza kitu kizuri cha kupendeza.
Na watu wa nje wanasupport kununua vitu kama hivi ambavyo ni natural kutoka kwenye local industries.
Of course wana support. Unaweza ukaangalia jengo linalolifanya ni kubwa na hii ni phase 1, huko chini lina phase kama tatu zinakuja kuendelea ambazo zote zitakuwa zinahusisha vitu kama hivi. Kwa ukiweza kupresent wazo lako vizuri, pamoja na kwamba mimi ni mhandisi lakini mimi ni mchoraji pia. Kwa hiyo nimelichora hili jengo na hizi nakshi nakshi zote kwenye makompyuta huko. Kwa hiyo nimeweza kumshawishi mteja kwa kutumia zile 3D za kompyuta, naye akaona kweli ni wazo zuri na amelifanya, na kama unavyoona limekubali, limependeza.
Yeah, to be honest limependeza kabla hata bado halijaisha, lakini linaonekana vizuri zaidi. Na pengine kitu gani cha kitofauti ambacho unaweza ukatuonyesha ambacho umekitumia katika jengo hili ambalo pengine watu wengi ama wahandisi wengi hawatumii katika majengo?
Kwenye finishing mi napenda sana kutumia vitu ambavyo bei yake sio kubwa, lakini pia ni vizuri.
Okay. Unajua kubargain.
Lakini pia viwe vizuri ku make sure, kwa sababu mimi nachotaka ni mteja wangu aridhike na kazi yake, lakini nisivunje benki yake, yani asije akafulia kwa kujenga. Kwa hiyo kitu kimoja nilichokifanya kwenye hizi nguzo ukiangalia, nimetumia kuna kitu kinaitwa marble sheet.
Yeah.
Marble sheet ni mbadala wa ile marble yenyewe, granite marble. Huu ni mbadala wake. Granite marble kwanza ni nzito, lakini pili ni expensive. Kwa hiyo badala ya kutumia granite marble, nilikuwa nataka appearance kama hii, lakini nikatumia mbadala. Kwa hiyo haya ni material ya plastic, lakini ni mepesi, ni gharama nafuu, na kama unavyoona ni rahisi kuyaweka. Kwa hiyo kwenye upande wa labor pia inakuwa imepungua, lakini pia na muonekano wake bado ni almost the same.
Pengine kwa sababu ni kidogo ni very sio the real marble ambayo ni nzito, haitakuja kuaffect maybe jengo like muonekano.
Muonekano uko sawa na hii ni nzuri kuliko hiyo granite yenyewe, kwa sababu ukiangalia pia nilichofanya kwenye hizi nguzo ziko slant, zimelala hazijanyooka. Kwa hiyo ile engo ya kulala ukiweka granite marble, ikitokea changamoto yoyote, labda simenti imeloa ile marble ikaboromoka kutoka kule juu, inaweza ikaleta maafa hapa chini.
Okay.
Lakini hii plastiki, ajali kama hiyo ikitokea, yani ni kama umepigwa na kikaratasi fulani hivi. Kwa hiyo usalama ni mwingi zaidi kwenye hii kuliko ile granite marble.
Sawa sawa guys, bado tunaendelea, lakini pia unaweza ukatuonyesha kitu kingine. Tumeweza kuona finishing ya hapa ambayo ni very natural. Kuna kitu kingine ambacho unaweza ukatuonyesha ambacho ni surprise kwa Watanzania?
Kipo unaweza kuangalia hii milango. Hii ni milango ya milimita 12 ya kioo. Ni sisi tunaita frameless. Milango ya frameless inapendezesha sana jengo. Na kama hili jengo ni la kibiashara, tunataka mtu akiweka bidhaa zake humu ndani, bidhaa zote zionekane. Kwa hiyo ndio maana tunaweka kioo full kama hivi. Hii ni idea nzuri sana kwa watu ambao wanataka kujenga majengo yao ya biashara waweze kufanya kitu kama hiki.
Wow. This is so nice. Mtazamaji, kama unavyoona, this is so heavy but so classic. Huyu anaitwa Julius, ni mhandisi kutoka jijini Dar es Salaam, right? I'm not mistaken. Pengine tutegemee utakuja kushiriki kwenye Dodoma Builders Expo. Ni mara ya tatu sasa tunaandaa maonyesho haya na lengo ni kuonyesha vitu, I mean, kwa wasambazaji, wauzaji pia na watu wote wanaojihusisha na masuala ya ujenzi, na hii ni mara ya tatu sasa inafanyika. Pengine tutegemee na next time mtaweza kujoin kwa ajili ya kuonyesha huduma ambazo mnatoa pia.
Nadhani inawezekana. Dodoma tunafanya kazi pia. Mi niko Dar es Salaam, lakini pia Dodoma nina kazi. Kuna mitaa ya kule Ilazo, mitaa ya Kisasa kule, kote kule nitafanya kazi. Kwa hiyo na matarajio kama nitakuwepo kule mida hiyo, nitashiriki ili niweze kuchangia na mimi kwa lolote jambo.
Mimi nikukaribishe sana, lakini pia la mwisho la kuongea na mtazamaji sasa kuhusiana na masuala ya ujenzi.
Mi nadhani tuendelee kusapoti local talents, tuendelee kusapoti watu wanaofanya kazi wa ndani. Miradi iendelee kupewa wazawa. Sasa hivi ile tatizo la utaalam lishaisha, wataalam ni wengi sana mtaani. Kwa hiyo watu wasiogope kusapoti vijana pia. Serikali imekuwa ikitushambulia sana vijana.
Mnashambuliwa. Hili ni swali ambalo naomba niliweke as advance kwa sababu mara nyingi tukiona miradi mikubwa wanapewa Wachina, wanapewa watu kutoka nchi mbalimbali. Kwa nini sisi Watanzania tunakwama wapi kupewa miradi kama hiyo mikubwa ya kutengeneza viwanja na miradi mikubwa ya serikalini?
Kwa hiyo mimi nadhani ndio hilo na perception ya kwamba labda utaalam sisi bado hatujawa nao au uzoefu bado hatujawa nao au hatuna exposure. Mtu anaweza kawa na sababu kama hizo, lakini mimi naona kwa sasa hivi dunia imeshakuwa kama kijiji. Kwa hiyo mtu kupata utaalamu anaupata popote pale alipo, exposure anaipata popote pale alipo. Kwa hiyo serikali iendelee kutuamini, itupe nafasi. Sio serikali tu, hata watu. Watu wanataka kujenga miradi kama huu unaoangalia. Unakuta mwingine ange labda ungetafuta kama ni Mtanzania angekuwa mzee. Sio kijana. Kwa hiyo kutoa nafasi kwa vijana kama sisi kama hivi ina boost pia uchumi, kwa sababu mimi mpaka nakuja kuzeeka, imagine nitakuwa nimerudisha kiasi gani kwa serikali kuliko mzee ambaye amebakiza, simsemei vibaya mzee, lakini amebakiza miaka michache tu. Kwa hiyo serikali tuangalie na watu pia tuangalie vijana. Sasa hivi tumebadilika na tuko tayari kufanya kazi.
Thank you so much.
Asante sana.